Shujaa, wewe Yesu ni shujaa, undani yangu sitaogopa mabaya, iwe njaa, kiu hata magonjwa, wanitosheleza nina amani na wewe. Shujaa, wewe Yesu ni shujaa, undani yangu sitaogopa mabaya, iwe njaa, kiu hata magonjwa, wanitosheleza nina amani na wewe. Shujaa, wewe Yesu ni shujaa, ndani yangu sitaogopa mabaya, iwe njaa, kiu hata magonjwa, wanitosheleza nina amani na wewe.
Salvation Voice ni kwaya ya watoto inayopatikana katika kijiji cha Kihorogota, usharika wa KKKT Isimani, mkoani Iringa.
Ninaitwa Mchungaji Livingstone Msungu, mchungaji kiongozi usharika wa Isimani KKKT Dayosisi ya Iringa. Baada ya kutazama watoto kwaya Salvation Voice au Sauti ya Ukombozi, nikuelezee kwa ufupi sana historia ya kwaya hii na mahali hapa tulipo. Mahali hapa tulipo kama mnavyoona, tupo ndani ya Dayosisi ya Iringa, kanisa la KKKT, usharika wa Isimani, jimbo la Kaskazini. Na hapa ndipo makao makuu ya usharika wa Isimani, ambapo ni mtaa wa Kihorogota. Kwanza tunamshukuru Mungu ya kwamba mnamo tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2014 ndipo kituo hiki rasmi kilipoanzishwa. Kituo hiki kipo chini ya kanisa kwa kushirikiana na shirika la Compassion International Tanzania. Kinahudumia watoto waliopo kwenye mazingira magumu. Ndani yao kuna watoto yatima kabisa ambao hawana baba wala mama. Kuna watoto wenye mzazi mmoja, lakini pia kuna watoto ambao wametelekezwa na ndugu zao na wazazi wao wamewaacha na bibi zao, wao wapo maeneo mengine. Kuna watoto ambao wao ndio viongozi wa familia. Bibi na babu hawana uwezo, mtoto mdogo ndio anakuwa ni kiongozi wa ile familia. Kwa hiyo kinajumuisha watoto wote waliopo katika mazingira magumu. Na jumla mpaka sasa kwenye kituo hiki tuna watoto 238 ndio ambao tunawahudumia hapa kituoni.
Wangu kama lofanya Yesu Bwana wangu, kanyenyekea mpaka mauti, mauti ya msalaba, kanyenyekea mpaka mauti, mauti ya msalaba. Njoni, njoni, kwake kuna uzima. Njoni, njoni, baraka uhakika. Njoni, njoni, kwake kuna uzima. Njoni, njoni, baraka uhakika.
Aliishi duniani Yesu hakutenda dhambi, alipojiona anao mwili. Aliishi duniani Yesu hakutenda dhambi, alipojiona anao mwili, alinyenyekea mpaka mauti. Njoni, njoni, kwake kuna uzima. Njoni, njoni, damu yake yatakasa. Njoni, njoni, kwake kuna uzima. Njoni, njoni, damu yake yatakasa.
Yesu yote katika yote, napenda muita mzee wa siku. Yesu yote katika yote, napenda muita mzee wa siku. Kaniandika jina langu kitabu cha uzima, kanitakasa mwili wangu kwa damu yake. Kaniandika jina langu kitabu cha uzima, kanitakasa mwili wangu kwa damu yake.
Kwenye kituo hiki cha huduma ya mtoto TZ 256 tuna huduma kadhaa ambazo hawa watoto tunawapatia. Jambo la kwanza kabisa, naomba ufahamu ya kwamba kwenye kituo hiki lengo letu kubwa zaidi ni kumkomboa mtoto katika umasikini wa nyanja maeneo makuu manne. Eneo la kwanza ni kumkomboa mtoto katika eneo la kiroho, akue na kumfahamu Mungu. Lakini pili ni kumkomboa mtoto katika umasikini wa kiakili. Lakini tatu, kumkomboa mtoto katika umasikini wa kimwili. Na nne, kumkomboa mtoto katika umasikini wa kijamii. Na haya yote tunayaamini ya kwamba tunaweza kumkomboa mtoto kwa kupitia jina la Yesu Kristo.
Yes. Amezaliwa mfalme, Mungu pamoja nasi, jina mteule Emmanuel.
Jina mteule Emmanuel, imba Emmanuel, Emmanuel, imba Emmanuel, imba Emmanuel, Emmanuel, imba Emmanuel. Hata mamajusi walitoka mashariki ya mbali, walifata nyota.
Wachungaji machungani walipashwa habari na malaika, amezaliwa mfalme wa Wayahudi.
Uweza wa kifalume uko mabegani mwake, atatoa hukumu yake kwa uweza wake. Uweza wa kifalume uko mabegani mwake, atatoa hukumu yake kwa uweza wake. Imba Emmanuel, Emmanuel, imba Emmanuel, imba Emmanuel, Emmanuel, imba Emmanuel,
Kikao kilifanyika juu mbinguni cha kutujadili wanadamu. Yesu akasema, Baba nitume mimi nikaokoe wanadamu. Sasa wajifunza nini mwanadamu wewe? Kuja kwake Yesu duniani, kaja kututafuta mimi na wewe tulioshikwa na dhambi, tena kutufungua mimi na wewe tuliofungwa na shetani.
imba Emmanuel, Emmanuel, imba Emmanuel, imba Emmanuel, Emmanuel, imba Emmanuel,
Anaeli aaminie neno la Mungu, anaeli asadikie wokovu, atapata uzima milele milele. Mtu huyo atapata uzima milele milele. Mtu huyo ajabu wanadamu wana mambo mengi kuliko muda wao. Wanaacha wokovu, wanafuata njia zao, ni huzuni. Uliye hai, kumbuka hili, nguvu ya msalabani Yesu.
imba Emmanuel, Emmanuel, imba Emmanuel, imba Emmanuel, Emmanuel, imba Emmanuel.
Wengine shetani kawawahi kwa magonjwa wakafa bila kutubu. Wengine shetani kawawahi kwa ajali wakafa bila kutubu. Uliye hai, kumbuka hili, nguvu ya msalaba ni Yesu.
Kituo watoto hawa walichaguliwa na walimu wao ambao wako mahali hapa ambao ni watendakazi wa huduma ya mtoto. Wakachaguliwa watoto baadhi ambao wana hiyo karama na wanapenda. Niliwakuta wakiwa ni wadogo sana, lakini namshukuru Mungu ijapokuwa ni kwa ugumu, ila walikuwa na mapokeo. Kile ambacho nilikuwa najitahidi kuwafundisha nao walikuwa wanapokea, na ninaamini hata sasa wataendelea zaidi.
Lakini historia yao walianza wakiwa ni wadogo sana mpaka kufika, ilikuwa ni mwaka 2016.
Mwaka gani?
Walianza rasmi kuimba nyimbo hizi na albamu yao ya kwanza hii sasa ni albamu ya pili. Nilikuwa nilianza nao wakiwa ni wadogo sana na mpaka sasa wako hivi unavyoona, na ninatumaini kwamba watafika mbali zaidi.
Mtazamaji anapowatazama watoto hawa anajiuliza, hawa watoto ni watoto wametoka wapi, ni wa namna gani? Pengine unaweza kuzungumzia mazingira watoto hawa wametoka wapi na maisha yao kwa ujumla. Wamependeza, wanaimba vizuri. Pengine mtu atashangaa, lakini hebu dadavua kidogo kwa undani watoto hawa, mazingira ya maisha yao na wako hapa kwa vipi?
Watoto hawa mazingira wanaotoka ni mazingira magumu kwa kweli. Wengi wao ni yatima, wengine wana mzazi mmoja, wengine hawana wazazi wote kabisa, na wenye wazazi wengine hawajiwezi. Kwa hiyo shirika la Compassion liliamua kufadhili watoto hao kwa kupitia usharika huu wa Isimani KKKT, na wakawapata hawa watoto. Na hakuna mtoto ambao ana maisha mazuri kwao. Watoto hao wote wanalelewa katika kituo na kila mtoto ana mfadhili wake ambao pia ni anamfadhili yeye, na wako pamoja katika hicho kikundi cha kwaya, lakini pia wakilelewa na huduma hii ya mtoto wa Compassion.
Toka mmeanza mwaka huu 2016, pengine mafanikio yapi mmepata mpaka sasa katika kikundi chenu cha watoto cha kwaya hii?
Mafanikio wamepata kwa kweli ni mafanikio makubwa sana. Katika ile albamu wameweza kufanikiwa kufungua chuo kwa kupitia hizi fedha za Compassion, lakini pia kuendeleza madarasa ambao pia ulikuwa ni mchango pamoja na hawa watoto. Lakini pia nao wamekuwa msaada wa watoto wenzao. Mara kadhaa wamekuwa wakienda kuwatembelea watoto wenzao ambao ni yatima, pia wamekuwa wakiwasaidia kwa kulingana na yale mafanikio wanayoyapata. Katika eneo hili wamefanikiwa pia kufungua chuo kwa fedha hizo ambazo wamezipata katika kuuza ile CD, na pia wameajiri walimu kuwalipa. Ndio.
Wajiulize na kuuliza, dini safi ni ipi? Si kujiita mimi KKKT, si kujiita mimi Mwanglikana, si kujiita mimi sijui nani au Msabato. Dini safi ni kuwasaidia yatima, ni kuwasaidia maskini. Dini safi yako wewe unanitazama, dini safi wewe unajiita Mkatoliki, KKKT, dini yako safi hii hapa. Ukiwasaidia hawa yatima wasiojiweza, hiyo ndio dini safi.
Pendo lako linivute kwako nije nisogee, ndiwe dhamana yangu Yesu. Pendo lako linivute kwako nije nisogee, ndiwe dhamana yangu Yesu. Mzigo wa dhambi natua kwako, kamwe sidaiwi, deni langu umenilipia Yesu. Mzigo wa dhambi natua kwako, kamwe sidaiwi, deni langu umenilipia Yesu.
Chini ya msalaba wako natua mzigo wangu, chini ya msalaba wako natua mzigo wangu, sijiwezi peke yangu, nimesogea kwako Jehova.
Mara nyingi Tumaini langu, faraja ya moyo. Mara nyingi nimefikiria maisha yangu yangekuwa vipi. Mara nyingi nimefikiria maisha yangu yangekuwa vipi. Yesu ngao yangu, kimbilio langu. Yesu tumaini langu, faraja ya moyo. Yesu ngao yangu, kimbilio langu. Yesu tumaini langu, faraja ya moyo.
Chini ya msalaba wako natua mzigo wangu. Chini ya msalaba wako natua mzigo wangu. Sijiwezi peke yangu, nimesogea kwako Jehova.
Maelfu na warehemu, hakuna la kushinda. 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 Maelfu na warehemu, hakuna la kushinda.
Hili ni darasa la muziki. Watoto hufundishwa jinsi ya kupiga vyombo mbalimbali vya muziki kama vile gitaa na kinanda. Pia wamejengewa studio ya kisasa ya kurekodia nyimbo zao.
Hapa katika kituo chetu watoto wengi ambao tunahudumia ni wale wanaotoka katika mazingira duni, kwa manake wengi wao ni watoto yatima au kwa kukosa wazazi wote au wana mzazi mmoja au wengine ambao unakuta wazazi wao kwa ujumla kabisa wana uwezo duni. Hapa tumegawanyika, nipo mwalimu wa mziki na kinanda, pia yupo mwalimu anayefundisha nyimbo, lakini pia tuna mwalimu anayefundisha gitaa. Na kwa maana hiyo tupo katika hatua za awali kabisa za kujua nini maana ya mziki na kujua labda mziki una faida gani kwa jamii. Kwa hiyo hatujafika sana mbali, kwa maana kwamba tukafika kwenye vitu vikubwa sana ambavyo vipo ndani ya mziki. Tupo katika hatua za awali kabisa. Kitu tunategemea ndani ya miezi miwili mitatu huko mbeleni, basi tutakuwa tumeshafika mahali ambapo watoto watakuwa wamejengewa uwezo wa kupiga vyombo hivi kifundi kabisa. Kweli kwa sehemu kubwa mwitikio ni chanya. Wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi wakati ukiwahoji na hata umahiri wao wakati wanaimba, wakati wanajaribu kucheza vyombo hivi, pamoja na kwamba kama nilivyokuambia bado tupo kabisa katika hatua za awali. Kwa hiyo kwa ujumla kabisa mwitikio ni chanya na tunategemea matunda makubwa huko mbeleni.
Amezaliwa mfalme, Mungu pamoja nasi, jina mteule Imanueli. Amezaliwa mfalme, Mungu pamoja nasi, jina mteule Imanueli.
Emmanuel.
Imba Imanueli, Imanueli.
Emmanuel. Haya basi natosha. Haya tupigie gitaa hapa. Mtazamaji, mtoto kafundishwa kupiga gitaa. Emmanuel anaimba vizuri kabisa hapa. Haya, wimbo gani huu? Eh? Ah, hongera sana, mpigeni makofi. Baada ya kupata mafundisho haya ya kinanda, pengine unataka baadaye uwe nani?
Nataka nije kuwa mwimbaji mkubwa.
Mkongwe.
Mkubwa.
Huyu mwimbaji mkuu kama Rose Muhando.
Hapana.
Kama nani?
Christina Shusho.
Kama Christina Shusho. Kwa nini sio Rose Muhando?
Nampenda tu Christina Shusho.
Mtazamaji, huyu atakuwa Christina Shusho wa miaka ijayo. Hongera, utakuwa pengine zaidi ya Christina Shusho kwa sababu wewe unapiga na kinanda. Ukazania kuzipiga nota na kusoma vizuri eh?
Kahaba kama mama yako.
Hatutaki kwa jina la Yesu. Hatutaki.
Nawe pale utakuja kuwa mlevi kama babu yako.
Hatutaki kwa jina la Yesu. Hatutaki.
Na yule pale atakuja kuwa shangingi kama bibi yake.
Hatutaki kwa jina la Yesu. Hatutaki.
Mmesahau tulizaliwa na maono yetu, mnatambika kuturithisha mizimu yenu.
Hatutaki kwa jina la Yesu. Hatutaki.
Wakati haitaki tuende shule, mingine haitaki tupate kazi,
Hatutaki kwa jina la Yesu. Hatutaki.
mingine haitaki tumuabudu Mungu Mwenyezi, mingine haitaki kuoa na kuolewa.
Hatutaki kwa jina la Yesu. Hatutaki.
Sasa ya nini kung'ang'ana nayo kwetu sisi haina maana.
Watoto tunaweza tukiwezeshwa. Mama baba nilinde nitunze. Nami ninazo ndoto.
Sababu kubwa sana ilikuwa ni uhitaji wa eneo hili, ya kwamba watoto wengi sana walikuwa kwenye mazingira magumu na hatarishi, kama nilivyoanza kueleza hapo awali, ya kwamba miongoni mwa watoto hapa ni wale watoto ambao kiukweli walikuwa katika hali ngumu sana na hali duni sana za kimaisha, ambao walikuwa hawamekata tamaa kabisa ya maisha, walikuwa hawana tumaini tena la kuishi kwa furaha na amani. Kwa hiyo sababu kubwa sana ni ule uhitaji wa watoto na nature au asili ya eneo letu jinsi lilivyo, kwamba watoto walio wengi sana wazazi wanawaachia wazazi wao. Maana yake mtoto analelewa na bibi, bibi naye anakuwa hana uwezo. Kwa hiyo maisha ya mtoto yanakuwa ni magumu kupindukia, na ndiyo sababu kubwa ambayo ilipelekea mpaka kuweza kufika kwenye eneo hili la Isimani kuweza kuwasaidia watoto hawa. Lengo letu kubwa ni kumkomboa mtoto, na mtoto tunayemwandikisha hapa kituoni ni yule ambaye anaanzia na umri wa miaka 3, na umri wa kumuondoa mtoto kituoni ni miaka 22, ambapo atakuwa ameshakuwa kijana, anaweza kujitegemea. Elimu ambazo tunazowapatia hapa, tukianza na elimu ya kiroho. Mtoto kama nilivyosema kwamba anafundishwa kukua akimjua Mungu na akimtegemea Mungu, na tunamfundisha aamini ya kwamba hawezi kufanya jambo lolote lile bila msaada wa Mungu. Na ndiyo kutokana na mafundisho hayo unakuta kwaya tayari ipo na watoto wapo ambao wana vipaji vingine vingi zaidi ya uimbaji na zaidi ya kwaya. Lakini pia tukija kwenye eneo la kiakili, watoto wanafundishwa namna gani ya kuishi, wanasaidiwa mahitaji ya shuleni, madaftari, ada ya shule na mahitaji yote ambayo mtoto atahitajika akiwa pale shuleni. Kituo kinahudumia na kituo kinashughulikia mahitaji hayo. Na pia kwenye eneo la kijamii tunamfundisha mtoto uzalendo kwa ujumla, namna ya kuishi na watu, namna ya kukaa kwa amani na kuwa mzalendo wa kweli kwenye kanisa, kwenye nchi yetu na kwenye taifa kwa ujumla.
Mbali na upigaji wa vyombo vya muziki, watoto hufundishwa kazi mbalimbali za mikono ili waje kujitegemea kwa maisha yao ya ukubwani. Na hili ni darasa la ushonaji.
Naitwa Mwalimu Ombeni Festo Kaduma. Nipo hapa kituoni kwa ajili ya kufundisha watoto kompyuta pamoja na cherehani, lakini vile vile niko kama sekretari wa kituo kwa zile kazi ndogo ndogo za ofisi nazishughulika nazo mimi.
Namshukuru Mungu kimeleta kwanza watoto kujiamini, hatua ya kwanza, lakini kwa watoto hasa maeneo kama haya yaliyoko mbali kidogo na mji, watoto wengi wameweza kupata ujuzi wa kompyuta pamoja na cherehani. Hata hivyo kwenye michezo watoto wamekuwa vizuri sana. Watoto wanaochukuliwa hapa kituoni sana sana ni wale watoto wenye mazingira magumu. Aidha anaweza akawa na wazazi wote wawili, lakini mazingira yake ni magumu sana. Wazazi hawana uwezo wa kumuendeleza kielimu, lakini kuna watoto wengine ni yatima. Aidha wanalelewa na bibi wazee kabisa, au wamechukuliwa tu msaada na watu wengine.
Mpaka sasa kituo chako kimepata mafanikio gani katika kuwahudumia watoto?
Mafanikio makubwa tuliyopata sana sana kuelekeza watoto kufanya zile kazi za mikono. Kama watoto wamejifunza ufugaji, kuna ufugaji wa kuku, ufugaji wa ng'ombe, kuna wengine wanajua kompyuta, kwa hiyo ina maana wanaweza wakapata ajira kwa kupitia hiyo. Alafu kwa ajili ya hawa wanaojifunza cherehani, nao pia wamepata ujuzi wa cherehani. Kwa hiyo tunaamini kabisa inaweza ikawa ajira kwa baadaye.
Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo kwanza kabisa ni pale ambapo tunakutana na mtoto ambaye ameathirika kisaikolojia. Maana yake watoto wanatoka maeneo mbalimbali. Wapo ambao wanakuja wameumizwa nafsi na roho zao kwa matukio ya ubakaji, wengine matukio mengi ambayo jamii isiyo na hofu ya Mungu inawatendea watoto hawa. Kwa hiyo mtoto anafika hapa akiwa tayari akili yake imekwisha kuharibika. Sasa tunakutana na changamoto kubwa sana mpaka kuja kugeuza akili ya mtoto iweze kukaa kwenye eneo lililo sahihi, aweze kuwa kweli ni mwanadamu kamili, kutokana na vile vitu ambavyo aidha amevishuhudia kwa macho au ameviona au yale maisha ambayo huyu mtoto anakuwa ameyapitia siku za nyuma kabla hajaja hapa kituoni. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ya eneo kama hilo. Mpaka sasa kwanza tunamshukuru Mungu kwamba mtoto anayelelewa hapa, cha kwanza tunachomshukuru Mungu ya kwamba tayari anakuwa akijitambua. Na hilo ndio jambo jema ambalo tunamshukuru sana Mungu, ya kwamba mtoto anaanza kujitambua yeye ni nani na aliumbwa kwa kusudi gani. Kwa hiyo katika hali ya kujitambua huko ndiko kunakopelekea huyu mtoto kuweza kufanya vitu mbalimbali ambavyo kimojawapo kama nilivyokwisha kusema kwamba tuna program mbalimbali ambazo tunaziendesha hapa kituoni, ikiwemo hiyo ya muziki, lakini pia baadhi ya watoto wanajifunza ushonaji cherehani kama ulivyoona, lakini pia kuna watoto ambao wanajifunza muziki kama ulivyokwisha kuona, lakini pia watoto wengine wanajifundisha ufugaji na ufundi stadi mbalimbali ambao lengo lake kubwa zaidi huyu mtoto aweze kujitegemea yeye mwenyewe atakapokuwa kijana. Katika kutambua jitihada za kiongozi wetu wa nchi, Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, watoto hawa tu katika somo la kuwafundisha uzalendo na kuitambua thamani ya nchi. Na uzalendo ni sambamba na kukithamini kitu ambacho mtu mwingine amekifanya au kuithamini juhudi ya mtu mwingine ambayo ameionyesha, aidha kwa sababu ya nchi au kwa mtu mwingine binafsi. Hivyo kwa wimbo huo ni wa kumpongeza Mheshimiwa Rais baada ya juhudi zake nyingi ambazo kila siku kwenye majukwaa yake tunazidi kuziona kwa macho, tunazishuhudia, maendeleo makubwa yakionekana, mambo mengi yakifufuliwa, maeneo mengi sana ambayo kiukweli tunamuona Mungu akimtumia rais wetu. Kwa hiyo tukaona sio vema sana na tukaona ni jambo la busara na hekima kwa kutambua mchango huo ambao Mheshimiwa Rais anaufanya, basi watoto waweze kuimba wimbo huo wa kumpongeza. Na ndani ya wimbo huo umegawanyika katika maeneo yote zile juhudi ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya na kuzionyesha.
Rais wetu mpendwa John Magufuli, tunakushukuru watoto wa Tanzania. Rais wetu mpendwa John Magufuli, tunakushukuru watoto wa Tanzania.
Ule msemo kutoka kwenye Biblia usemao mshike elimu wala usimwache aende zake, hapa unadhihirika wazi. Watoto wanarithishwa elimu ya utumiaji wa kompyuta kutoka hapo ushirika wa KKKT Isimani mkoani Iringa.
Unaweza kuwasiliana na sisi hapa kituoni na mimi mwenyewe mchungaji moja kwa moja kwa namba za simu zifuatazo. Voda ni 0768 33 00 33 na namba ya Tigo ni 0713 99 71 59. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Watoto hawa ni sehemu ndogo ya waliobahatika kupata malezi bora katika kituo hiki cha KKKT Isimani. Nchini Tanzania, watoto mitaani bado ni janga kubwa. Yesu anasema dini safi ni kuwasaidia yatima na wajane. Kihorogota, mwanga wa matumaini.